Ya mimi nakumbuka nilikuwa na penpal moja ya mtoto wa kike anaitwa sijui nani, ametoka Hungary, ndio maana nimetaja Hungary. Yaani baadaye akaja kutuma picha yake. Yaani nimgundua unavyojenga hisia hivi, unaanza kuhisi huyu mtu ni wa namna gani. Unaanza kuanza kumpenda mtu bila kukutana naye. Umeshtukia hicho kitu?
Kabisa.
Hujakutana naye, hujamuona. Lakini kwa jinsi Ehe.
Lakini kwa tunatumiana picha.
Huyu ndio nani au ni ndugu zangu. Alafu ni program kabisa. Sasa hayo ni mambo ya zamani.
Kabisa, it was really nice. Lakini pia ilikuwa inatusaidia kunyoosha Kiingereza kwa sababu hawezi kuelewa Kiswahili.
Ndio.
Yeah, so ilisaidia sana. Mimi nilikuwa nao kwangu wa Michigan, Marekani, mdada.
Kuna faida.
Na aliwahi kuja.
Kweli?
Yes.
Ulimconvince mpaka kaja? Sio mchezo.
Alikuja, akaja kusalimia, akaja akakaa pale kama wiki mbili hivi pale home.
We.
Tukamzungusha zungusha nini. Alafu unajua kipindi kile ilikuwa ujiko kuonekana una rafiki mzungu na unapiga naye kizungu yani fresh tu. Nilijikusanyia maua yangu mapema sana.
Do you still keep in touch?
No. Hapo katikati sasa mambo yalipobadilika,
Ma emails, manini.
Alafu emails nakumbuka zamani ilikuwa ni Yahoo.
Ndio.
And then unakuja unabadilika Hotmail. Kwa hiyo mpaka tumefika huko kwenye Gmail.
Mimi mpaka leo na email address ya Yahoo na email address ya Hotmail mpaka leo.
Lakini sasa Hotmail kila nikijaribu kuingia haikubali.
Kweli? Nimekwambia wewe ni nani?
Hainitambui. Lakini pale sasa pale nilikuwa na contacts nyingi sana. Kwenye Yahoo pamoja na Hotmail.
Safi. Sasa jiulize sasa, zamani hamna ya barua pepe wala nini.
Yeah.
Ni kwamba unamwandikia mtu barua, unaenda kuiweka posta, unasubiri Na kuna ile barua ambayo ni bahasha, wakati mmoja ni barua ya kuandikia.
Unanunua stamp.
Yaani hiyo barua uliyoandikia ile inajikunja hivi, inakuwa ni bahasha. Ilikuwa na save hela. Alafu unachukua stamp yako pale, Unanunua stamp, alafu unatuma, alafu unasubiri.
Unanunua stamp.
Unaweza kusubiri mwezi, miezi miwili.
Kabisa.